Wataka kumtawala mtu au kumtawalia mtu mambo yake, mnyime historia yake. Na mara nyingi inasikitisha sana, lakini ni kweli vile ilivyo. Mombasa na pwani kwa jumla ni moja katika mawili, aidha wamenyimwa historia yao ya asili au imegeuzwa kwa njia ya hila na njama ya uelevu sana kwa wale walioifanya, kwa sababu ya malengo hayo nilikuwa nimetaja awali, kwa kuwa wanawataka kuwatawala na wanataka hawa wasiamke wakajua historia yao ni gani. Wakiijua itakuwa tabu kuwatawala. Nyingi kuna ambazo bado ziko na kuna nyingine zimefutwa au kufutika kwa muda, kila watu wakiendelea kuishi. Historia ya sehemu hii ya ufuo mzima wa pwani, sisemi sehemu ya juu, ufuo, iko kwa miaka isiyopungua 2000, inaweza kuwa zaidi, lakini haipungui 2000. Na mwanzo wa maandishi ya historia ya sehemu hii ya ufuo kutoka sehemu ya Marka, Warshekh, Mogadisho, Lamu, Malindi, kote huku mpaka kufikia visiwa vya Ngazija, itakuwa inaanza kuzungumzwa kutoka baina ya karne ya kwanza na ya pili, kwa lugha nyingine AD 45 to AD 60, kwenye kitabu chaitwa Periplus of the Erythraean Sea. Kisha kuna kaa paka kama katika karne ya 4 au ya 5, anakuja mmoja ni Mgreek Roman aitwa Ptolemy, Ptolemy. Yeye anaandika kuhusu eneo la sehemu hii. Yeye ni mwanajiografia, alikuwa anajaribu kuchora ramani. Kisha historia tena inakuja baina ya karne ya 7 na 8, inaeleza kuja kwa Waislamu waliokuwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa karibu zaidi, waliokuja mpaka sehemu ya Ethiopia. Na hapa ndipo huwa tunajieleza kuwa Uislamu umekuja huku kabla ya kwenda Madina. Huku umekuja katika mwaka wa 5 wa kulinganiwa Mtume ujumbe. Madina umekwenda mwaka wa 13. Wale maswahaba walisongea mpaka kusini kusini, sehemu za Shungwaya, Bantu Empire, ambayo iko baina ya mto Juba na mto Tana, ikichanganyikiwa na visiwa vya Lamu. Mtawala wa kule mnamwita Queen of Sheba. Waswahili sisi twamwita Mwanamkisi. Ndio ukiangalia kitabu cha Muyaka utaona gongwa la Mwanamkisi. Mwanamkisi ndio wengine Waarabu wamwita Balqis. Ni huyo huyo Queen of Sheba, Balqis, Mwanamkisi ni huyo mmoja, na alikuwa mke wa Nabii Allah Suleiman alayhi salam. Kwa hivyo baina ya karne ya 7 na 8 kwa kalenda hii ya kizungu Uislamu uliingia. Karne ya 10 mwaka 975, 975 AD, Hassan bin Ali kutoka Pasha na wanawe 6 waliweza kuja na kuweka makaaji kwenye maeneo yetu Lamu, Malindi, Mombasa, mpaka yeye akaenda akakaa Kilwa. 975 AD, karne ya 10. Karne ya 11, 12, 13 kulikuwa na waandishi mashuhuri wa historia na jiografia wa bara Arabu, Al-Idrisi, Al-Masudi, Al-Makrizi, walitembelea ufuo huu. Karne ya 14 mwaka 1331 alikuja bwana aitwa Muhammad bin Abdallah kutoka Tangiers, Morocco, lakini jina lake maarufu ni Ibn Batuta. Akatembea ufuo huu, na yeye aliporudi kwao Morocco akamweleza mfalme, akamweleza kuhusu kuona watu na misikiti ya hali ya juu, maisha yao ya watu wastaarabu, wavaa hariri, wavaa dhahabu, almasi. Akamuuliza watu gani hao weusi? Akamwambia yeye weusi. Ndio akamuuliza neno la Kiarabu, man haulai, nani hao wanaoishi huko? Akamwambia ahlu sawahil, ahlu sahil, lakini plural yake ni sawahil.
Kwa hivyo hapa ndio kukageuka kutoka jina lao la asili la Wangozi na lugha yao ya Kingozi, sasa wakawa watajulikana kwa jina la Waswahili. Sasa asili ya kukugusia awali kwamba historia ni mahali muhimu sana kupagusa, kwa sababu sasa hivi kuna sehemu urongo mwingi Kenya na ulimwenguni kwa Waswahili wanatokana na Mijikenda kuzaa na Mwarabu. Mimi binafsi sikubaliani, kwa sababu hiyo tarehe nimekuambia kutoka AD 45 AD 60 Mijikenda ilikuwa hawajaja kutoka Shungwaya. Bimaana yamaanisha kwamba hawa watu walikuwa hapa na weusi na walikuwa wastaarabu na mavazi yote ilikuwa ni hawa Wangozi ambao baadaye watakuja julikana kama Waswahili. Sasa na mahali pakubwa saa ingine mtu aweza kataa, huyu sasa asema nini? Alama kubwa za kuthibitisha kuwa hapa mtu ni mahali pako ni vitu viwili. Sisi twafuata dini, kwa hivyo ni misikiti na maziara, makaburi, mahali pa kuzikana. Suala linalokuja kwa mfano sasa, tuseme tumekubali kuwa Mijikenda na Waarabu wamezaa Mswahili, sawa? Tuchukulie hapa Mombasa. Sasa ndugu yangu, Mimi naweza kukuthibitishia kuwa mwaka 1560 na kitu mtawala wetu wa mwisho alichinjwa na Wareno, alafu akawa kichwa kitachukuliwa na Wareno mpaka leo hakijarudi, na amezikwa kwenye uwanja wa Allidina Visram. Ndio huyo Sheikh Mvita Ahmed bin Msham, huyo ndio mtawala wa mwisho wa Mombasa. Sawa. Sasa kama kaburi moja ni lile, mimi nataka yoyote ambaye si Mswahili anionyeshe kaburi lao la zamani liko wapi. Tumeelewana? Kwa sababu kama wewe ndio ulinizaa mimi, lazima ulikuwa wafa kabla hujanizaa mimi. Vipi hakuna makaburi yako hapa? Au ulikuwa hufi mpaka uliponizaa mimi ndio ukaanza kufa? Mnaelewa? Kwa hivyo Mswahili ni mtu alikuwako kwenye ufuo huu kwa muda mrefu na amewakirimu watu wengi, lakini leo anafanywa kila njama na hila kuonekana kama hayuko na ni mwanaharamu wa kutokana na Mwarabu na Mwafrika fulani aliyokuwa kwa hapa. Sasa masuala mimi nakuja nauliza, hii misikiti ya mwaka 1570 ulijenga wewe ambaye wasema wewe ndio mwenyeji halisi hapa? Mnafahamu? Sasa kuna na makavazi mengi, ukienda Pate Shanga utaona makavazi kule. Utaona jumba limebakia gofu lakini ni la karne ya 10. Kuna misikiti ambayo yamezikika chini ya mji, juu kwa mji, lakini hapa chini kulikuwa na mji kabla ya huu. Sawa. Na papa hapa yako mambo hayo. Gedi Ruins iko. Fort Jesus ile yaeleza miaka 200 ya Mreno alivyofanya babu zangu na nyanya zangu Waswahili. Na hakuna mpwani mwingine yote aweza kusema Mreno alimuua yeye. Kwa hivyo ulikuwa kwa wapi Wareno wakiua Waswahili, wakiwachukua na majahazi, wakichinja watawala wao, wakichukua vichwa? Huyu Vasco da Gama ambaye mwambiwa ni mvumbuzi, ni explorer. No, alikuwa ni very brutal personality na alikuwa anafanya vitu vyote kwa niaba ya mfalme wake na kanisa Katoliki.
Sasa star mpwani ni nani?
Mpwani sasa hivi ni wengi, lakini mpwani halisi ni Mswahili. Ndio hiyo nimekupa historia kutoka AD 45. Kama yuko mpwani yoyote ana historia kama hiyo, mimi niko tayari na yeye anapopenda yeye. Yeye atangaze mahali, atangaze na siku na saa, mimi naye tutakutana tuzungumze masuala ya pwani.
Kwa wale ambao wanaishi pwani, kuna tabaka, kabila tofauti tofauti ambazo zinaishi hapa pwani, wana nafasi kama wapwani wao.
Wanayo. Na sio tu kama Mijikenda, Mpokomo, Mboni, Msanye, hata kuna Wajaluo ni hapa kwao, ajenda hata Kisumu hata mara moja. Kuna Wakikuyu, kuna Wameru, na nitakutajia yuko Yusufu Mjaluo, sisi Kaloleni twamwita Yusuf Tio. Kuna Makumi, huyu ni Mkikuyu. Kuna Sulemani Mmeru, kuna Mama Ambasa ni mwanaharakati.
Sawa, utamfukuza yule, wamsikia ulimi wake.